Jina naitwa Martin Benera, kwa niaba ya mwenyekiti stendi. Kero hapa ya kwanza kabisa stendi, ndugu Mneki, ni kwamba hapa stendi hatuna taa. Abiria wanashindwa kulala kwa sababu hatuna taa. Ya kwanza hiyo. Kero ya pili, Mneki,
Umeme umeingia? Umeme upo hapa, si ndivyo?
umeme upo, hatuna taa. Hiki kimekuwa ni kilio chetu kwa muda mrefu sana, kwa sababu hapa sasa hivi ikifika saa 1 ni giza.
Sawa. Sawa.
Mwamanda kwa jina maarufu naitwa Mobemba. Kero yangu ya kwanza, wanatufungia choo pale, choo watu wanakunywa pombe humu, vyoo vinakuwa vimefungwa muda wote.
Choo.
Ndio.
Hiyo ni halmashauri, si ndivyo?
Ndio.
Ndio. Ofisi ya mkurugenzi, kero ya pili.
Kero yangu ya pili, magari yanayoenda mkoani Dar es Salaam yanapakilia pale badala ya kuingia humu ndani stendi. Ina maana Mbalizi hakuna stendi. Zinaenda nje kule, wakati gari itakuwa ziingie humu mapato.
Mbona nishawapa maagizo, tulikubaliana na wafanyabiashara magari yaingie humu ndani. Yeyote atakayepakilia nje huyo anatuharibia Mbalizi, hatuwezi kumvumilia. Kwa lazima wasiliana na vyombo vyako. Jumatatu wekeni operation maalum pale, na mimi kwa sababu ni njia yangu nitajua kama mmefanya au mjafanya.
Sawa sawa sawa
Mwenyekiti wa soko wa stendi, kama hawajafanya nipigie simu muda huo huo. La vyoo nimesema mlitekeleze kuanzia kesho, tusilete mkanganyiko tena.
sawa.
Lakini la pili, muwe mnapata feedback. Yaani muwe mna watu wanakuja kusikiliza hawa watu. Yaani angalau kwa kila wiki mnapata client complaint, client response kwamba wateja wetu tunaowatoza kodi, je, wanaridhika na huduma? Hawaridhiki, nini shida?
MNEC tumelipokea.
Kwa hiyo tunataka tupate taarifa ya kila mwezi, ya kila temu, angalau tuwe tuna mahusiano mazuri ya wafanyabiashara na sisi watu wa serikali, si ndivyo?
Mheshimiwa MNEC, tumelipokea, tutalitekeleza.
Haya, kuhusu taa, nimeshaambiwa taa hapa stendi inashindwa kukesha. Sasa Dr. Samia Suluhu Hassan ameisikia kero chenu, anataka mkurugenzi, mimi fedha nitawapa. Mheshimiwa Rais amesema tuwape fedha, sawa?
Asante MNEC.
Kwa hiyo kuanzia Jumatatu, Jumanne operation ya kuweka taa ianze hapa, na kuanzia hapo taa zikiwekwa, soko lifanye masaa 24, stendi ifanye masaa 24. Kabla mwezi huu haujaisha, stendi hii ianze kufanya kazi masaa 24. Wanaosema haiwezekani ni wao, kwangu linawezekana. Sisi tunaleta huduma bila kujali itikadi ya mtu. Jumanne mkurugenzi utaletewa fedha. Dr. Samia anataka watu wake wa Mbalizi, stendi ya Mbalizi wapate huduma bora. Kazi yenu nyie, mnajua taa mnanunua wapi nzuri, si ndio?
Sawa sawa
Funga taa na mzitunze.
sawa sawa.
Mzitunze kuanzia Jumanne, leta mafundi, fedha mtapewa Jumanne asubuhi, mwanze kuweka taa hapa stendi. Kufika Ijumaa stendi hii ianze kufanya kazi masaa 24. Ijumaa ijayo lazima mfanye kazi masaa 24. Hatuna msalie mtume kwenye maendeleo ya watu. Wangapi wanaungana mimi kwenye hili? Stendi wewe huko saizi hapa tutekeleze shida za watu, hakuna tena lugha nyingine. Mkurugenzi, switch wataalamu, weka sola zako hapa. Wamesema zoezi inahitajika ngapi? 6, 8, piga 8, zipo hela, hela zipo. Mama Samia na hela za kutosha, hataki watu walale njaa eti kisa wamekosa huduma. Sawa jamani? Kwa uchaguzi tuhakikishe inapokuja swala la Dr. Samia wote tunaungana, hatuangalii kitu chochote. 2025 tunampa mtu aliyetushika mkono, na sasa tutafanya biashara usiku na mchana hapa. Na mimi kwa kuongezea, baada pamoja na taa za sola, mkurugenzi, tutaleta watu wa umeme hapa, tutaweka zile spotlight za kusapoti eneo hili ili umeme huu unawaka nje na sola, lakini na spotlight za umeme wa TANESCO. TANESCO wako wapi hapo?
TANESCO ukiweka pale moja, pale mbili, pale tatu, nne, tano, sita, saba, spotlight 10 zinawaondolea heshima.
Hapana mkuu.
Kwa hiyo utaleta lini? Sema hapa mbele ya Mbalizi waseme.
Mkuu, naomba niahidi kwa mbele ya hadhara hii kwamba utekelezaji unapoanza wa kufungwa tu hizo taa, TANESCO tutakuwepo hapo kwa ajili ya utekelezaji.
Ndio. Makofi mengi kwa TANESCO. Asante.
Kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri unayoifanya katika mkoa wetu wa Mbeya. Kiukweli wewe ni kiongozi wa kuigwa, hasa kwa sisi ambao tumepewa dhamana ya kusimamia wananchi. Nakupongeza kwa hilo. Lingine ndugu MNEC ambalo
Mbona mpigi makofi? Mnamuonea wivu. Pigeni makofi. Mpigeni makofi.
lingine Mheshimiwa MNEC ambalo nataka nikushukuru wewe binafsi. Mwaka jana nilikuita katika mahafali ya kidato cha 4 Ilunga Sekondari na uliitikia, na kile ulichokifanya ndani ya nafsi yangu na ndani ya wanambalizi walikushukuru sana. Ulitusaidia ujenzi wa mabweni ya watoto wa kike matatu, na mpaka sasa, kwa sababu wakati mimi naenda pale nilikuta kero ya watoto wa kike wanapata ujauzito na wanatembea kwa umbali mrefu. Mpaka sasa ninavyoongea hivi, yale mabweni yote yamejaa.
Bwana.
Mungu akubariki sana na tunakushukuru sana.
Makofi kwa Mama Samia. Mama Samia oye!
Lakini Mheshimiwa MNEC, niseme tu kwamba sisi kama wana Utengule Usongwe, lakini sisi kama wanambalizi hatuna deni na Mama Samia. Mama Samia ametufanyia mambo mengi sana ambayo yawezekana tukianza kuorodhesha kuanzia saa hizi muda yawezekana ukatutupa mkono. Mama Samia ametufanyia mengi sana. Lakini Mheshimiwa MNEC, nilikuwa naongea na vijana wa stendi. Vijana wa stendi wanasema ni timu Mama Samia lialia. Stendi oye!
Oye!
Wanasema ni timu Samia lialia. Lakini ombi langu kwa maana ya wataalamu, Mheshimiwa MNEC umetoa msaada, lakini TANESCO wametoa misaada. Niombe yale ambayo mmepewa maelekezo, msije mkaanza kutuangusha tena, kwa maana yaweza kaanza kusema manunuzi, sijui prosesi, sijui upembuzi yakinifu. Hapana, hapo tutakosana. Tunataka tuende na spidi ya MNEC.